Kila mmoja amepewa lango lake na Mungu.
Amina. Amina.
Kila mmoja, Naftali njoo. Kila mmoja amepewa lango lake na Mungu. Sasa anataka kufundisha vita katika malango.
Yes.
Hebu sema vita malangoni.
Vita malangoni.
Kwanza nafikiri nishafundisha sio mara moja wala sio mara mbili neno linaloitwa malango. Nishafundisha sana.
Amina.
Lakini leo nitafundisha kwa namna ya tofauti habari ya vita malangoni.
Amen. Malangoni.
Na leo Mungu anataka kuwasaidia watu, na si tu kuwasaidia watu, lakini pia kubariki maisha ya watu, lakini pia kufanikisha maisha ya watu.
Amen. Amina. Amen.
Kama unaamini ninachosema, hebu piga makofi kwa Yesu.
Yes.
Vita malangoni. Unajua Biblia inaeleza kuna malango ya mbinguni, lakini pia kuna malango ya kuzimu.
Amina. Amen.
Haya yote ni malango.
Malango yote.
Lakini malango yako maeneo mengi. Ukiachana lango la mbinguni, ukiachana malango ya kuzimu, kuna malango mengi ambayo mtu atakiwa kuwa nayo.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Paulo mtume anaandika anasema, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana.
Amen.
Lakini akasema ila wanipingao ni wengi.
Ni wengi. Amen.
Wakorinto wa kwanza.
Yes.
Wakorinto wa kwanza, andika. Wakorinto wa kwanza.
Yes.
Nisomee Wakorinto wa kwanza sura ile ya 19 na 16 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 9.
Amen. Maandiko yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
Yanasemaje? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa Tulia, tulia, tulia.
wa kufaa sana. Yes.
Simama hapo ulipo. Simama ulipo. Karabo yando zika tapa. Rabo koria bayando. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, niko tayari kusikia kila upinzani, kila upinzani kwa damu ya Yesu ninausambaratisha. Kila yule mwovu aliyejiandaa kuiba neno na msambaratisha. Kila ukuta uliosimamishwa ili nisielewe ninaubomoa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliyeandaliwa kwa makusudi ya uovu, aliyepewa marashi, aliyepewa perfume, aliyepewa matamko, katika damu ya Yesu tunayasambaratisha. Tunafunga nguvu za yule mwovu katika damu ya Yesu. Kila ishara katika vidole vya mikono ninazifunga katika damu ya Yesu.
Vya mikono.
Kila ishara katika ulimi wake ninaufunga katika damu ya Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Sema, e Bwana, ibada hii, wingu la utukufu wako likatawale, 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 likatawale.
Tawale, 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 tawale.
Anayetakiwa kubarikiwa akabarikiwe, anayetakiwa kuponywa akaponywe, anayetakiwa kuinuliwa akainuliwe, anayehitaji unabii akapokee katika jina la Yesu aliye hai.
Anayetakiwa kubarikiwa barikiwe, aponywe, apokee katika jina la Yesu aliye hai.
Sema, Roho Mtakatifu, tuko tayari sasa kusikia hekima, kusikia maarifa, kupata ufunuo kutoka kwako.
Roho, sikia hekima, sikia maarifa, pate ufunuo kutoka kwako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu imekuwa.
Imekuwa.
Amen.
Amen. Yes.
Naomba ukae.
Shangilia Bwana kwa makofi yako mengi.
Shughuli maisha.
Yes.
Soma maandiko sasa.
Yes, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wake wa 9, maandiko yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
na kwenye huo mlango wako wengi wanaonipinga.
Amina.
Anasema nimefunguliwa mlango na huo mlango unafaa sana,
Mkubwa. Amina.
lakini anasema kuna wengi wanaonipinga.
Amina.
Sasa Paulo amewajua wanaompinga,
Amina.
na Paulo ameujua mlango, amejua vitu vikuu viwili.
Amina. Amina.
Jambo la kwanza, alijua mlango na amejua umefunguka, lakini anasema kuna wengi wanaonipinga kwenye huo mlango.
Amen. Amen. Amina.
Lakini mlango wenyewe Biblia inasema umekwisha funguka.
Amen. Amina.
Maana anasema nimepewa mlango uliofunguliwa.
Tayari kwa ajili ya kuingia.
Amina.
Lakini anasema kuna wengi wanaonipinga.
Amen. Amina.
Kwenye huo mlango.
Amina.
Hapa kuna mambo makuu kama matatu tuiangalie.
Amina.
Jambo la kwanza, ni kujua mlango ulipo.
Amen, Mlango ulipo.
Lakini jambo la pili, ni mlango kufunguka.
Amen, Mlango kufunguka.
Lakini jambo la tatu, ni kuelewa kitu gani kiko kwenye hayo malango.
Amina, Amina. Wapinzani.
Paulo alielewa vitu vitatu. Alielewa kwanza mlango.
Amina.
Na akauona umefunguka.
Amina.
Na akawaona wanaompinga.
Amen.
Sasa sikiliza. Huyu alielewa mlango wake uko wapi.
Amina.
Kuna mtu yuko hapa.
Amen.
Haelewi mlango wake uko wapi.
Kabisa.
Na tu si kwamba haelewi mlango wake uko wapi. Hajui kwamba uko wazi au umefungwa.
Kabisa.
Na kama umefunguliwa, hajui kwamba kuna vita inayompinga kuingia kwenye malango.
Amen, Amina.
Unafikiri kwa nini watu wengi hawaingii kwenye baraka zao? Hawaingii kwa sababu sio kwamba baraka haiko.
Amen, Amina.
Sio kwamba mema hayako.
Amen.
Sio kwamba uzuri hauko.
Hapana.
Uzuri upo.
Amen.
Ila Paulo anasema, wako wengi wanaonipinga.
Amina, Wako wengi sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa tulijifunza kitabu cha Isaya siku moja kile 61.
Amen. Yes.
Anaposema malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Amina.
Hayatafungwa usiku Wala mchana.
wala mchana. Amen.
Lakini akasema lengo lake hayo malango ili mataifa wakuletee utajiri.
Yes. Amina.
Isaya 61. Nisome hapa, tukusanye maandiko hapa afu nikuonyeshe kitu hapa. Kwa sababu leo kuna mtu anatakiwa kufanyiwa jambo hapa. Jesus. Isaya 61 nafikiri.
Amen.
Hebu soma maandiko.
Isaya 61 maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu.
Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60
mstari wa 11.
Yes, maandiko yanasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Watu wafanyeje?
Wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Endelea.
Yes. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Kwa maana taifa na ufalme wa watu,
kila kila taifa na ufalme wa watu
wasiotaka kukutumikia,
ambao watakataa kukutumikia, Wataangamia.
wataangamia. Naam.
Naam.
Mataifa hayo kabisa.
wataharibiwa Wataharibiwa kabisa.
Amen.
Subiri hapo.
Amina.
Lakini unaona pale Yesu malango yako yatakuwa wazi.
Amina.
Jambo la kwanza, kwanza ujue mlango.
Amina.
Lakini pia ujue uko wazi.
Amen.
Lakini pia ujue vita malangoni.
Amina.
Mlango kuwa wazi haumaanishi utaingia. Na kujua mlango haumaanishi utaingia.
Amina.
Kuna mambo makuu yanatakiwa kwa mwana wa Mungu ayaelewe.
Amina.
Mlango wake uko wapi?
Amina.
Na kwenye huo mlango kuna upinzani gani? Utagundua kitu hichi ninachotaka kusema.
Amina.
Kila mahali ambapo
Amen,
pana baraka za mtu, ndio mahali penye vita kubwa.
Amen, Kabisa kabisa.
Na watu wengi wanafanya kazi wasizozitaka au kazi rahisi, kwa sababu kazi rahisi na isiyokupa faida haina vita.
Amina Amina.
Ila kazi inayoleta faida, kazi inayoleta utajiri, mara nyingi watu wanazikwepa kwa sababu na vita zao ni kubwa sana.
Amen, Amen, Amina.
Kwa sababu ni kuhatarisha Sasa Paulo anasema, nimeshapewa huo mlango, ushafunguka.
kabisa. Amen, Amina.
Ila Paulo kwa sababu ni mtu wa kiroho, akajua sababu inayofanya nisiingie ni watu wanaonipinga.
Amen, Amina.
Muulize mwenzako, unajua wanaokupinga? Hebu mshike tena mwambie, unajua wanaokupinga? Kuna kitu kimoja, ulimwengu huu tunaoishi.
Yes. Amina.
Nimesema siku moja umezaliwa na ulimwengu ule usioonekana.
Amina.
Umejua nuru imezaliwa kutokea kwenye giza.
Amen.
Ila sio nuru iliyozaa giza.
Amina.
Ila nuru imezaliwa kutoka gizani.
Amina.
Nayo nchi ilikuwa utupu, tena ukiwa.
Amina.
Na giza lilikuwa limetanda juu ya nchi.
Amen.
Mungu akaamuru nuru kutokea gizani.
Amina.
Sio nuru iliyoamuru giza.
Amina.
Kwa hiyo ni giza lililozaa nuru.
Amen.
Ule ulimwengu wa asili. Giza linawakilisha asili.
Amina.
Ule ulimwengu wa asili ndio uliozaa ulimwengu tulionao.
Amen. Amina.
Sasa kwa sababu vita hii ni ya kiroho, watu wachache sana wawezao kujua vita yao na mahali ilipo.
Amina. Kabisa kabisa baba, kabisa.
Ila watu wengi sana wanapata hasara kwa sababu wanapigana vita wasioijua.
Amen. Amina.
Na hata ikitokea wameijua ni ya kiroho, kwa sababu watu wanapenda kufanya vitu katika mwili, wanareact katika mwili.
Amen. Amina.
Kwa sababu hiyo wanapata hasara sana.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa Paulo amejua wanaompinga. Mimi nakuuliza wewe.
Amen.
Unawajua wapinzani wako?
Hapo sasa, hapo.
Maana kumjua mpinzani ni jambo la kwanza.
Amen.
Na kumshinda ni jambo la pili.
Amina.
Sasa inawezekana hata humjui. Na siri ya adui, ni kutokujulikana.
Amina. Amina, kujificha.
Na akifanikiwa kujificha, usitambue adui yako.
Amina.
Atarelax na atesa maisha yako.
Amina.
Lakini ukishajua pia ni jambo lingine la kwanza kujua.
Amen.
Lakini ni jambo la pili kushinda.
Amina.
Halo.
Amen.
Labda nikueleze kitu.
Amina baba.
Niliwahi kufundisha siku moja Biblia kile kitabu cha Habakuki.
Yes.
Anaposema nimeona watu waovu wamewazunguka wenye haki.
Amen.
Watu wabaya wamewazunguka wenye haki.
Amen.
Nikasema hawa sio mashetani.
Yes.
Ni watu ambao ndani yao wana roho za kishetani.
Amina.
Ndio wanaozunguka watu ili kufanya mabaya. Paulo mlango alifunguliwa na Mungu.
Amina.
Ila wanaompinga ni watu.
Amen.
Muulize tena mwenzako.
Amen.
Unajua wapinzani?
Unajua wapinzani?
Kati ya kitu ambacho nimekigundua kwenye maisha ya imani na maisha ya kawaida, watu wengi hatujui adui tunaopigana nao.
Amen. sana Kabisa kabisa kabisa, hatujui.
Na ukishindwa kujua adui unayeshindana naye, ukishindwa kumjua adui anayekupinga malangoni, mtakula dina na yeye.
Amina. Kabisa.
Mtapata breakfast na yeye.
Amina.
Mtapata lunch na yeye. Lakini ni adui.
Kabisa.
Naongea na Wakristo hapa.
Amina.
Naongea na Wakristo hapa.
Amen.
Unisikize vizuri.
Amina.
Paulo anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Amina. Amina.
Kwa maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amina.
Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Yes. Amina.
Sasa ili andiko linamaanisha hiki. Vita ya kwanza
Amen.
ambayo adui anapigana na wana wa Mungu ni vita ya fikra.
Amina.
Vita ya fikra.
Yes.
Hiyo ndio vita kubwa sana.
Amen.
Biblia inasema kitabu cha Nyakati, Shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi awahesabu watu.
Yes. Amen. Amen.
Lakini ukimtafuta mfalme Daudi ukimuuliza, shetani uliona naye wapi wewe?
Hajui.
Atakwambia mimi bwana, sijai kumuona uso kwa uso.
Yes. Amina.
Mungu ni roho.
Amen.
Shetani ni roho.
Amina.
Hauwezi kuwaona.
Amen.
Ila Biblia inasema aliwahi kusimama shetani, akamshawishi Daudi.
Amen. Amina.
Ushawishi wake, aliwahesabu watu.
Yes. Amina.
Na mtakumbuka vizuri tuliwahi kujifunza pale madhara yaliyotokea baada ya Daudi kuwahesabu watu.
Amina.
Kwa hiyo adui wa kwanza wa Daudi aliyeshindana naye ni fikra zilizoharibiwa.
Amen. Amina.
Ndiyo maana mtu akitaka kuharibu maisha yako, akuletee taarifa mbaya.
Yes. Amen.
Hata mtu akitaka kutoa hapa kanisani, akupe taarifa mbaya za mchungaji,
Yes. Amina.
ataharibu utu wako wa ndani na fikra zako.
Kabisa kabisa.
Na zikishaharibika, utaanza kunitazama kwa jicho lingine.
Amen. Kabisa.
Hutatamani kusikia sauti yangu. Utatamani kuondoka.
Amina.
Na mtu akitaka kuondoka kwa mtu wa muhimu kwenye maisha yako, anakuletea taarifa mbaya za huyo mtu.
Amen. Amina.
Anaharibu fikra.
Amen.
Anakujaza mambo ambayo yatakufanya umchukie.
Kabisa kabisa kabisa.
Na huyo ndiye aliyebeba hatima ya maisha yako.
Amina.
Kuna watu wengi ambao wameondoka mikononi mwa watu bora.
Yes. Amina.
Na wameingia mikononi mwa watu wabaya.
Kabisa, wengi.
Kwa sababu adui alipopigana nao, alipigana nao kwa njia ya fikra.
Amen. Amina.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina.
Lakini kumbuka, kama imani inakuja kwa kusikia, unasikia mengi.
Amina.
Sasa kama unasikia mengi, ni mangapi yanajenga na ni mangapi yanabomoa?
Amen. Hapo sasa.
Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia.
Amina.
Na hii ndio vita kuu kuliko vita zote.
Amina.
Okay. Ukiona mtu anajilipua, amevalishwa bomu, ameenda katikati ya watu.
Amina. Amen.
Huyu ni mtu aliyezaliwa na mama na baba. Anaenda katikati ya watu.
Amina.
Anafyatua bomu. Analipuka na watu wote.
Ndio.
Ameharibiwa tu akili.
Amina.
Ameingiziwa tu maneno ya kuharibu akili.
Amen. Amina.
Anaamua kujifyatua.
Amina.
Anashindwa kuelewa na anapofuka kabisa kwamba na yeye hata kuwepo.
Amina. Amina.
Asapotelea mbali.
Amen.
Nitajilipua katikati ya watu.
Amen.
Amejazwa tu maneno. Nilikuwa nawaza kitu kimoja.
Yes baba.
Mimi sijawahi kuwa mwanajeshi. Lakini niwe kusikia kwamba raia akienda jeshini kuna 6 wiki za kuondolewa uraia.
Amen.
Sasa sina uhakika au ni kweli.
Amina.
Lakini wanaoelewa wanajua hapa.
Yes.
Kwamba kuna siku 6, wiki sita, wiki sita.
Yes.
Sita, sita za kuondolewa uraia.
Amina.
Ili utengenezewe msimamo wa askari.
Amen. Yes.
Siku moja nikasema, wewe hata kama una rafiki yako ni askari, yaani yeye hamfanani.
Yes.
Hata kama mnakula chips pamoja, hamfanani akili zenu.
Amina.
Kwa sababu yasikia pa, yeye anaenda huko, wewe unaenda hivi.
Amina.
Kwa sababu ya misimamo ya kifikra. Umesikia huko chini zinalia, wao wanaenda huko.
Amina.
Ila raia atafuta mwelekeo Kwa sababu watu hawafanani.
Kabisa. Amina.
Sio kwamba sio watu, ni watu.
Amina.
Ila tu akili zao zimebadilishwa.
Amina. Yes.
Ndio maana adui wa kwanza akipata nafasi ya kukaa na wewe, akakuingizia maneno yasiyo ya kweli, amemaliza kukushinda tayari.
Amen. Amina. Amina.
Hahitaji kukufunga kamba.
Kabisa.
Amekufunga kamba kwenye mawazo. Na hizo kamba zitakuua hata kama huzioni.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo tena.
Amen.
Kati ya jambo zito ambalo wana wa Mungu wanatakiwa kulielewa, ni kuchunga fikra zao, na kuchunga mioyo yao.
Amina. Fikira Amina.
Kwa sababu kuna maneno yakija yakitua ndani ya moyo, mtu wa muhimu ambaye angesogeza maisha yako, utaanza kumchukia.
Amina. Amina.
Utakumbuka baadaye uko mbali sana na yeye.
Kabisa. Yes.
Utasema da, ningekuwa pale Bwana.
Amina.
Ningekuwa pale Bwana.
Amen.
Ila bahati mbaya, adui amepata hiyo nafasi.
Amina. Amina.
Halo.
Amen.
Muulize mwenzako, unajua mlango wako?
Unajua mlango wako?
Kuna milango mingine iko kwa mtu.
Yes.
Okay. Hata hii mic inayohubiria hapa, ni fedha imetolewa.
Amina. Amina.
Hata hili jengo unaloliona hapa ni watu wamejenga.
Amina.
Kuna milango mingine ya maisha ya muamini.
Amina. Amen.
Huo mlango umewekwa kwa mtu.
Kwa mtu.
Ndio maana Mungu anasema, msiache kupokea wageni, maana baadhi yenu wamepokea malaika bila kujua.
Amen. Amina. Amina.
Siku moja malaika waliomwendea Ibrahimu, walikuwa ni watu.
Yes. Amina.
Walikuwa wamevaa miili ya watu.
Amen.
Na maajabu wale malaika nilichoshangaa, walikula na kula kabisa. Na miguu walinawa
Kabisa.
Lakini hawakuwa watu.
Amina.
Lakini Ibrahimu alipotenda fadhili kwao, baadaye wakati wanaondoka, wakasema hatuwezi kukuficha jambo tunaloenda kufanya Sodoma.
Yes. Amina. Amina.
Tunaenda kuiteketeza Sodoma na Gomora.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mwambie mwenzako, unajua adui yako? Watu wengi sana wanashindwa kuwa watu wakuu kwa sababu ya taarifa mbaya.
Amina.
Ndio maana siku moja nikasema na watu, sasa hivi malaika hawawatokei watu.
Yes.
Kwa nini malaika hawatokei watu? Nikauliza, Mungu amebadilika? Hapana, hawatokei watu kwa sababu watu wana taarifa nyingi za majini na mashetani ila hawana taarifa za kutosha kuhusu malaika.
kabisa, Amina.
Kwa hiyo hata malaika wenyewe wanajua kwamba hawa hawatutambui. Na haya masomo hayafundishwi.
Amina.
Yanayohusu malaika. Viumbe waliotumwa na Mungu kuwahudumia wanaorithi wokovu.
Amina.
Wale wanaotembea kwenye karama za kinabii wote.
Yes.
Hakuna mtu
Amen.
aweze kuperform mambo bila kuwa na malaika.
Amina.
Wa kuonyesha.
Amina.
Na hakuna mtu aliyewahi kufanya vitu vikubwa.
Yes.
Kama hakuna kiumbe aliyewahi kumtokea.
Amina.
Kwa sababu tuna taarifa nyingi mbaya za matatizo na shida. Ndio maana ile hali yetu ya ukweli inakufa.
Yes. Amina.
Hali mbaya inatokea.
Amina.
Kama unafikiri kutania, ukimchukua kijana ambaye hana maisha mazuri,
Amen.
halafu ukaenda kumweka katikati ya watu matajiri sana, akaishi hapo akakuwa hapo, akili zake zinabadilika kabisa.
Amina. Amina.
Na anaanza kupata misimamo ndani yake ya kutaka kuwa na utajiri.
Amina.
Sasa kwa njia yoyote.
Yes.
Kwa sababu fikira zake zimebadilika.
Amina.
Fikira zako zikiharibika, zikiona uchungu na shida, hata ukisikia neno la kuinuka, hawezi inuka Ndio maana kati ya jambo kubwa, Okay, Paulo anasema, kitabu cha Warumi sura ya 12, ule mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra.
Amina. Amen. kabisa. Amen. Yes. Yes.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra. Kwa nini zigeuzwe? Kwa sababu zina namna zinawaza, zina namna zinatafakari, zina namna zinaona.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako ugeuzwe fikra.
Ugeuzwe fikra.
Uone matunda ya Mungu.
Uone matunda ya Mungu.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa kila mmoja nimesema milango mingine imewekwa kwa watu, na adui akitaka akiwa na hesabu nzuri, anasema huyu ndiye atakayemfikisha hapa.
Amina.
Kwa sababu huyu ndiye atakayemfikisha hapa.
Amen.
Kwanza tuwagombanishe wao kwa wao, wasielewane, ili ile saa ya kumpeleka mahali ikifika hawaelewani.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Sasa wewe unaifanya unaomba sana. Mungu Baba niinue, Mungu Baba nifanikishe. Sikiliza. Maisha yako bila watu fulani huwezi kwenda.
Amina.
Hata kama unabisha. Mimi namtegemea Bwana, wewe mtegemea Mungu.
Yes.
Lakini Biblia inasema kitabu cha Isaya, nitainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Kwa kuna lango lingine la maisha ya mtu, limewekwa kwenye maisha ya mtu mwingine.
Yes. Amina.
Na adui anahesabu sana. Anajua Mama Teddy akishikamana na Emilian, hawa watu wana makusudi makubwa.
Amina.
Watakuja kuzalisha kitu kikubwa.
Amina.
Atakachofanya anampeleka Mama Teddy kushoto na mwingine kulia.
Amina.
Wakae mbalimbali. Hata kwenye ndoa. Siku moja nikasema shetani anaona miaka 5 ijayo.
Yes.
Kama aliwahi kuiona nyota ya Yesu.
Amen.
Wakati anazaliwa tu ni mtoto.
Amen.
Anaiona nyota yake. Wanaenda wanasema tumekuja kumsujudia mfalme.
Amina.
Maana yake ana uwezo wa kuona miaka 3 ijayo.
Amina.
Hata kwenye ndoa.
Yes.
Kuna siku moja nimeongea na binti mmoja tuko naye hapa.
Amina.
Nikamwambia, niliwapa ushuhuda juzi hapa.
Yes.
Nikamwambia wewe, huyu mchumba huyu hapa, nikamtajia huyu mchumba wake atakiwa kumuoa. Miaka 100 tujuani.
Yes.
Nikamwambia huyu jamaa imekuwaje? Sasa ni kweli mchungaji. Huyu ndiye alikuwa mchumba wangu.
Yes.
Tulikuwa tumepata na kuoana.
Yes. Yes.
Lakini baada ya muda tu basi akaenda kuanguka kwa mtu ambaye si wa hatima.
Amina.
Ameingia kwenye shida ambazo Singeingia.
Amina.
Sasa yule wa kwanza ndiyo mme kamili. Sababu siku ya kwanza ndio tunaona wao mimi uso kwa uso.
Yes.
Na kiona kile kitu. Nikamwambia sasa inakuwaje? Sasa mimi nishazaa na huyu. Sasa yule bwana ameoa mke.
Amina.
Na yeye atakuwa anakiona kivumbi. Kwa sababu kila pipa na funiko yake.
Amina. Yes.
Sasa akajikuta tayari ameondolewa, lakini walikuwa pamoja. Ukimuuliza sana sana kilichokuondoa ni nini?
Yes.
Anasema, mimi siku moja alinidanganya, akaniambia nakuletea gauni, alafu hajaja, mimi nikaachana naye.
Yes.
Gauni.
Amen.
Shetani akamshawishi Daudi kuwahesabu watu.
Amina.
Eti amenidanganya sana, kwa mimi nimeamua kuachana naye.
Yes.
Okay. Natamani wana wa Mungu wote.
Amina wote.
Mjue kupima mambo kiroho sio kimwili.
Amina.
Nakumbuka mchumba wangu, mke wangu wakati tuna wachumba.
Yes.
Ongea tu ule ukweli. Kwenye uchumba wetu siku nimenunua vitu vya gharama, akasema leo nimejilipua.
Amen. Yes.
Ilikuwa vitu vya 47,000.
Amina.
Nimenunua vitu vya 47,000 nikasema leo nimejilipua.
Amina.
Miaka hiyo.
Amina.
Nikasema leo nimejilipua. Na hapo tulikuwa tunaenda kutangaza uchumba.
Amina.
Lakini kama kwa mfano angekuwa anaangalia anavyopewa na mimi, angekataa kuolewa na mimi.
Amina.
Kwa sababu kwanza sikuwa na hivyo vitu vya kumpa vya kumfurahisha.
Yes.
Siku nanunua vitu vya 47,000.
Amina.
Nimeona hapa nimejilipua.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amina.
Nilikupa ushuhuda siku moja kwamba unajua mimi tulikuwa na mke wangu tumekaa kwenye uchumba miaka 6.
Yes.
Ila hapa msike miaka 6.
Amina.
Asitokee miaka 6 hapa nyia mwezi.
Amina.
Ila mimi na mke wangu uchumba miaka 6. Na hiyo miaka 6 hatujawahi kutangulizana hapa mpaka mtambani wawili.
Amina.
Miaka 6.
Yes.
Mpaka tumeoana. Lakini kwenye hiyo miaka 6 ifika mwaka wa 5 imebaki hapa tuachane kabisa.
Amina.
Kisa kidogo sana.
Yes.
Nataka tu nikiongee, mke wangu huwa na amani.
Yes.
Siku moja nikiwa huku Mlandizi mimi.
Amina.
Nilikuwa naenda Bagamoyo kikazi. Nikampigia simu.
Yes.
Nikamwambia mimi natoka Mlandizi. Namwaga, natoka Mlandizi, mchumba wangu. Natoka Mlandizi naenda Bagamoyo, kuna kazi ya kufanya.
Yes.
Unajua mchumba unatarajia upokee neno, hani nenda salama.
Yes.
Sasa akasema angalia uko unakoenda sio kamwacha Mungu.
Amina.
Nikasema amenionaje huyu?
Amen.
Yaani hicho tu kilinikwaza siku hiyo kula naona havifai. Yaani hicho tu kwamba ina maana mimi naona mimi mzambi sana.
Amina. Yes.
Na naona mimi mzambi sana. Kwa nini? Nikampigia mchungaji.
Yes.
Chagoja. Yaani akiiza kitoto shetani mjinga sana.
Amina.
Nikamwambia sikiliza. Mwambie Sayuni.
Yes.
Kuanzia leo atafute mume mwingine, mchumba mwingine.
Yes.
Mimi na yeye mwisho. Kwa nini? Nimeamua. Mama mchungaji akanipigia simu, mama mchungaji, unasemaje? Nikamwambia nimeamua.
Yes.
Shetani anajua.
Amen.
Nina uhakika ningekuwa sina mke huyu usingekuwa mchungaji.
Amina.
Hesabu zake ni za mbali sana.
Amen.
Kwamba kuna mtu akikutana naye kwambia nenda mkesha, sema baba mambo yako ya uchungaji hayo uishie huko. Hapa.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kupima mambo kiroho.
Amina. Amen.
Na tunamlingana Mungu sana kwa sababu kuna watu wa muhimu wanaitwa kwenye maisha yetu, ila wanaondolewa tukiwaza kwamba hawafai, lakini sio kwamba hawafai.
Amina. Amina.
Hii wamepigwa vita ya kifikra.
Amen.
Wameambiwa achana na huyu. Achana naye huyu, achana naye huyu.
Yes.
Achana naye. Halafu anakuletea mwingine kwa nje. Amepiga jinsi imenyooka na laba imenyooka. Ukimwangalia sema bonge ya handsome. Kumbe ni Boko Haram.
Amina. Kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mwambie mwenzako vita ya fikra.
Vita ya fikra.
Mwambie na mlango wako umewekwa kwa mtu.
Na mlango wako umewekwa kwa mtu.
Mwambie tena mlango wako wewe umewekwa kwa mtu.
Mlango wako wewe umewekwa kwa mtu.
Muulize swali, unamjua huyo mtu? Unamuelewa?
Muelewa?
Na kama mlango wako umewekwa kwa huyo mtu, na pia huyo mtu mwingine anaweza kukupiga vita mtu mwingine.
Amina.
Kama unaweza usimuelewe mtu wa muhimu kwako, lakini pia unaweza usimuelewe mtu wa vita kwako.
Amen. Amina.
Haya mambo ni mambo makubwa.
Amina.
Ambayo unaweza kukaa na mtu, unadidimia lakini unaona kama mko sawa tu.
Yes.
Unadidimia kama mko sawa tu. Unadidimia uko sawa tu. Lakini mara nyingi kukutana na mtu ambaye ni bora.
Amen.
Mara nyingi sana.
Amen.
Upepo utakuwa ni mkali sana.
Amina.
Kisulisuli ni kikali sana. Changamoto ni nyingi sana. Ili uingie kwenye shida nzito. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya tena.
Amina.
Sasa nataka niongee na mtu hapa, nishakuona mtu fulani hapa.
Yes.
Sasa sitaki kuangalia, wacha nifumbe macho kabisa.
Amina.
Niongee na wewe. Utaharibu uchumi.
Yes.
Kwa sababu nakuona wewe ni msaliti.
Yes.
Wa ndoa.
Yes.
Sasa sitaki kuaibisha. Lakini nakueleza kweli.
Amina.
Achana na hii tabia.
Yes.
Utaharibu maisha yako ya uchumi.
Amina.
Mpenzi wako yuko ni mwaminifu.
Yes.
Ila wewe una tamaa.
Amina.
Acha.
Amina. Makofi yako wapi sasa na vigelegele? Yes.
Kwa sababu ningekodoa macho ungejua namwangalia nani. Lakini acha.
Amina.
Nasema acha.
Acha kabisa.
Taharibu mfumo mzima wa maisha.
Amen.
Na sio tu hapo, hata hivyo ungekuwa mbali. Hata hivyo ungekuwa mbali.
Yes.
Lakini hii tabia ya kupenda usaliti itakuchelewesha.
Amina.
Naongea na wewe kwanza afu niendelee na ujumbe.